Unakuwa mwepesi wa kuandika haraka haraka hivi, haraka haraka kidogo ili tusonge songe kidogo. Somo lenyewe linasema muamini ana msamaha wa dhambi. Muamini ana C H A ana msamaha wa dhambi. Muamini ana msamaha wa dhambi. Usitumie ya H, hana, tumia ana msamaha wa dhambi. Ni kama swali na ni somo. So tutalijibu swali hili. Hiki ni kitendawili ambacho tutakijibu siku ya leo. Haleluya.
Amina.
So mwamini ana msamaha wa dhambi. Mwamini ana msamaha wa dhambi. Hili ni jambo ambalo kila mwamini anapaswa kuwa na uhakika nalo. Haleluya.
Amina.
Hili ni jambo ambalo mwamini anapaswa kukuwa na uhakika nalo. Kuna Biblia ya Kiswahili mpendo Kumazi atatusomea hapa. Ama tufanyeje? Hii yangu itanisaidia hapa. Soma pia hapo isi. Ya simu kitamba finya finya hivi inachukua muda ama itakuwa sawa? Itakuwa sawa? Ni sawa basi sawa. Pia kwa simu wakati mwingine hivi vitute vitute hivi vinakwama kwama. Kinakwama, unafinya kimekwama. Anyway, tununue mabibilia nyingi. Haleluya.
Amina.
Hii ya kitabu ni nzuri. Wakati mwingine hizo simu zinakukwamia, zinakukomea bwana. Na kukomea mpaka unashindwa sasa kunaendaje. So mwamini ana msamaha wa dhambi. Hili ni jambo ambalo kila mwamini anapaswa kuwa na uhakika nalo. Unapokuwa umeokolewa na una uhakika wa jambo hili, unakuwa unafanana na mtu asiyeamini. Haleluya.
Amina.
Haya mambo uwe makini kabisa. Hili jambo kila mwamini anastahili awe na uhakika nalo. Je, mwamini ana msamaha wa dhambi? Ni jambo ambalo kila mwamini, kila anayemwamini Kristo anastahili kuwa na uhakika nalo. Unapokuwa umeokolewa na una uhakika wa jambo hili, unakuwa unafanana na mtu asiyeamini. Kama uamini msamaha wa dhambi ni wako katika Kristo, je, kama uamini msamaha wa dhambi ni wako katika Kristo Yesu, je, uliamini nini? Uliamini nini? Maana unaitwa mwamini. Wewe uliamini nini? Kama hauamini kwamba una msamaha wa dhambi, kama uamini msamaha wa dhambi ni wako katika Kristo Yesu, uliamini nini? Uliamini nini? Uliamini nini hata ukaitwa mwamini? Uliamini nini hata ukaitwa mwamini? Uliamini nini hata ukaitwa mwamini? Kama hauamini kwamba unao msamaha katika Kristo, wewe uliamini nini ndio ukaitwa mwamini? Ama uliamini nini hata ukaitwa mwokofu? Uliamini nini hata ukaitwa mwokofu? Mtu aliyeokolewa ni mtu aliyesamehewa dhambi 1 za jana, 2 za leo, 3 za kesho na za milele. Yaani mtu aliyeokolewa ni mtu aliyesamehewa dhambi za jana, leo, kesho na milele. Kutofahamu hili ni kuishi nje ya kweli za wokovu. Mtu aliyeokolewa ni mtu aliyesamehewa dhambi za jana, leo, kesho na milele. Mtu aliyeokolewa ni mtu aliyesamehewa dhambi za jana, leo, kesho na hata milele. Kutofahamu hili ni kuishi nje ya kweli za wokovu. Kutofahamu hili ni kuishi nje Ya kweli ama za kweli ya wokovu. Mtu aliyeokolewa ni mtu aliyesamehewa dhambi za jana, leo, kesho na milele. Kutofahamu hili ni kuishi nje ya kweli za wokovu. Nataka tulithibitishe jambo hili katika maandiko machache alafu tuendelee. Mtu aliyeokolewa ni mtu aliyesamehewa dhambi za jana, leo, kesho na milele. Kutofahamu hili ni kuishi nje ya kweli ya wokovu ama kweli za wokovu. Ephesians chapter 1 number 7. Ephesians, kama unaandika, nataka kutaja hivi vipengele tukitafutiwa tunaweza viandika. Ephesians chapter 1 number 7, Wakolosai 1:14, Wakolosai 1:14, Wakolosai 2:13, Wakolosai 2:13, First John chapter 2:12. First John chapter 2 verse 12. Ephesians chapter 1:7, Wakolosai 1:14, Wakolosai 2:13, alafu waraka wa Yohana 1 First John hiyo namba na chapter 2 verse 12. Tusomewe hizi vipengele sasa.
Waefeso 1:7 inasoma,
Waefeso 1:7 inasemaje?
katika yeye huyo
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao Mwokozi,
kwa damu yake tunao ukombozi, tunao ukombozi wetu,
tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi
masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
sawasawa na wingi wa neema yake. Anasema hivi, katika yeye huyo kwa damu yake. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka turudie sisi wote. Sema katika yeye huyo kwa damu yake ninao ukombozi wangu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Sio vile mtu anavyokuhukumu. Haleluya. Ni sawasawa ya wingi wa neema ya Kristo, neema ya Mungu. Haleluya. Sasa nisikize. Amesema katika yeye huyo kwa damu yake tunao. Sema jina tunao. Sema tunao. Sema tunao. So anamaanisha nini anaposema hivi? Sema kwa sauti, hata tumia kipaza sauti. Anamaanisha nini?
Anamaanisha kwamba ni kitu ambacho tunacho, si kwamba tunakingojea.
Piga makofi mazuri Bwana. Anamaanisha ni kitu ambacho tunakimiliki right now. Si kwamba tutakuwa nao, tunao. Haleluya. Wakolosai 1:14.
Kolosai 1:14, ambaye
Yeah. Sema ambaye katika yeye
katika yeye tuna ukombozi,
tuna ukombozi. Sema tuna ukombozi.
yaani msamaha wa dhambi.
Aya, Wakolosai na hii yenye tumesoma kuna tofauti yote? Si ni kitu kimoja? Nataka turudie nyuma yangu tuseme hivi. Sema ambaye katika yeye ninao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. So unao ukombozi tayari. Haleluya. Hauhitaji kukombolewa, una ukombozi tayari, na huo ukombozi unaitwa msamaha wa dhambi. Twende Wakolosai 2:13.
Nasema hivi, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote.
Yeah. Yeah. Sema turutie nyuma. Sema na mimi nilipokuwa nimekufa kwa sababu ya makosa yangu na kutokutahiriwa kwa mwili wangu, alinifanya hai pamoja naye, akiisha kunisamehe makosa yote. Anasema huyo hii system alikuwa anaambia Waisraeli, maana ndio walikuwa wanatahiriwa kwa mwili. Haleluya. Hao ndio walikuwa wanatahiriwa katika mwili huu. Kisha ni anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, Aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kutusamehe. So atatusamehe ama ameshamaliza kutusamehe, akiisha kutusamehe. So hatungojei msamaha, tunao msamaha katika Kristo. First John chapter 2 number 12.
Anasema hivi, nawaandikia ninyi
Yeah. Nawaandikia ninyi watoto wadogo.
watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu.
Yaani nyundo ingekuwa hapa tungeweka msumari nka, tukongelee nka.
Anasema
Yaani ukijua hizi quotes, ukijua haya hizi siri, hakuna mtu atasimama kwako akwambie utasamehewa wakati unakiri na kinywa chako kwamba nisamehe ndio utasamehewa. Unamwambia Bwana, kwa imani nilipoamini, nina maandiko haya, maandiko nataka uyaandikange tafadhali, utusaidie kuhubiri injili hii. Soma vizuri.
nawaandikia ninyi
Nawaandikia ninyi watoto wadogo.
watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu
Anasema mtasamehewa. Hii barua anaandikia watu ambao wanamwamini Kristo. Anasema kwa sababu mumesamehewa dhambi zenu. Haleluya. Ehe.
kwa ajili ya jina lake.
Kwa ajili ya jina lake. Haleluya. Siko clear hiyo. Mtu na sasa ukisengenya, mwambie ndugu, ninasema hivi, ninao msamaha ndani ya Kristo sawasawa na wingi wa neema yake. Haleluya. Alafu kuna mahali pengine maandiko yanasema dhambi inapokuwa zaidi, dhambi inapozidi, sijui neema ina, kuna kitu inazungumza hivyo. Sasa mwambie, yani dhambi inapokuwa nyingi, neema inazidi. So hakuna siku dhambi imeizidi nini? Neema. Siku zote neema iko juu ya dhambi. Haleluya. So nikiwa ndani ya Kristo haufai kuona makosa kwangu, unafaa uone wingi wa neema ya Kristo. Wewe muamini, ninapokuona ukikosea, sifai kuona makosa ndani yako, nafaa nikaone neema ya Kristo inayozidi ndani ya maisha yako. Haleluya. Sasa asubuhi tumefundishwa vizuri sana kwamba neema hutufundisha kukataa yale mabaya, kitu kama hicho, si ni kweli? Ile ya Tito ambalo ni jambo ambalo liko wazi. Ulikuwa unataka ulinua mkono?
Nilikuwa nasema tu hii ya mwisho, anasema mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Yeah.
Asemi kwa sababu mmeomba toba.
Mumesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya, mumesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya, ni kwa sababu ulilia, kwa sababu ulitoa sadaka, kwa sababu umeomba sana, kwa sababu unajua sana kutubu na kulia machozi, kwa sababu unajua kukaakaa ukilia. Ni kwa sababu ya jina, kwa sababu uliliamini jina lake. Haleluya. So muamini ana, sio atakuwa na. Muamini ana, sio atakuwa na. Haleluya. Muamini ana msamaha wa dhambi, sio atakuwa na msamaha wa dhambi. Ana msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi, hii ni fact ya sasa. Haleluya. Hii ni fact ya sasa, sio kesho au utakapokuwa umeungama. Hapana. Haleluya. Ni fact ya sasa, sio kesho au utakapokuwa umeungama. Hapana. Una msamaha wa dhambi tayari. Haleluya. Una msamaha wa dhambi tayari ulioupata katika kumwamini Kristo. Mwamini ana msamaha wa dhambi tayari. Hii ni fact ya sasa, sio kesho au utakapokuwa umeungama. Hapana, una msamaha wa dhambi tayari. Ni kitu unachomiliki, sio cha kufanya nini? Yaani cha kutafuta. Sio kitu cha kutafuta, ni kitu cha kumiliki. Haleluya. Msamaha hautafutwi, msamaha unamilikiwa. Haleluya. Unamiliki msamaha ndani ya Kristo kwa ajili ya kumwamini, na si kitu ya kutarajiwa ama kutarajia.
Na si kitu ya kutarajia.
Ni kitu ambacho The time unapoamini, saa hiyo hiyo unaomwamini Kristo, unaupokea huo msamaha, unaumiliki, unaupokea ndani yake. Haleluya. Hakuna msamaha nje ya Kristo. Msamaha uko ndani ya Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. So msamaha si kitu cha kuomba, si kitu cha kutafuta wala kuomba. Unaamini tu. Haleluya. Unaamini tu. Hata asubuhi tumefundishwa kabisa mambo ya namna ya kuingia mbinguni, namna ya kuingia ndani ya Yesu, hivi yote tunavijua, tumevifundishwa asubuhi. Neno msamaha linamaanisha kuondoa kabisa. Haleluya. Maanake ni kuondoa, kuweka mbali. Neno msamaha maanake ni kuondoa. Neno msamaha maanake ama linamaanisha kuondoa, kuweka mbali. Yaani ni kuweka dhambi mbali. Haleluya. Unaondoa alafu unaweka mbali. Maanake mtu unaposikia mimi nimesamehewa, maanake dhambi yangu imeondolewa kabisa na ikawekwa mbali zaidi nami. Haleluya. Tupate vifungu vya Biblia. Andika hivi vifungu viwili ambavyo nataka kusoma. Matthew chapter 26:28, andika kwanza, hata msomaji wetu aandike ndio atakaposoma ikuwa rahisi. Andika Matthew 26:28, alafu Luke chapter 24:47. Luke chapter 24:47. Tusomewe sasa. Tuanze na Matthew 26:28.
28 anasema hivi.
Simu yako inafuta sana, sijui inakuanga inafanya kuna kitu fulani inakuanga on kinafuta hiyo nini nafikiria.
Anasema hivi mstari wa 28.
Yeah.
Kwa maana hii ndiyo damu ya agano
Kwa maana hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Haleluya. Sema ondoleo la dhambi.
Ondoleo la dhambi.
Sema ondoleo la dhambi.
Ondoleo la dhambi.
Sema damu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo.
Pasipo damu ya Yesu Kristo
Pasipo damu ya Yesu Kristo hakuna ondoleo la dhambi.
hakuna ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Damu ya Yesu kwa ajili ya ondoleo la
Pasipo damu ya Yesu Kristo hakuna ondoleo la dhambi.
pasipo na damu ya Yesu hakuna ondoleo la dhambi.
Sasa hii ni ya kunyunyizwa.
Hapana.
Hii ni ya kufunika mabarabara. Ha? Hii ni ya kufunika jamii yako. Hii ni ya kufunika wakati unataka kulala. Hii ni ya kufunika gari lenye umepanda. Kazi ya damu ya Yesu ni nini? Kuondoa nini? Kazi ya damu ya Yesu ni nini?
Kuondoa
Na ilimwagika mara, ilimwagika mara na milele, hakuna nyingine inakuja kumwagika.
moja.
Usipoamini hiyo damu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita, hakuna ondoleo la dhambi kwako. Haleluya, haleluya. So hii taswira ya kusema nafunika damu ya Yesu na mwaka damu ya Yesu kwa barabara, wanaokuja tunawafunika. Si ya kutakasa chakula. Yaani acha niseme hivi, kama una kitu ya kuchangia una respond. Haleluya.
Amina.
Kama una kitu cha kuchangia wewe respond, tusonge mbele. Inakuwa vizuri, si kweli? Inadhihirisha tunashika kitu, si ya kutakasa chakula.
Yes.
Na wengine wanakunywa. Wao kuna mahali unaambiwa ukunywe kuosha mwili. Maandiko yanasema hii ni damu yangu ambayo inayomwagika kwa ajili ya nini? Yaani kazi ya damu ya Yesu Kristo ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Soma hiyo nyingine, Luke chapter 24:46. Luke chapter 24:47, sorry. 47, I'm sorry.
47 anasema hivi, na kwamba mataifa yote
Yeah. Ya kwamba mataifa yote
watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi.
ya habari ya toba na ondoleo la. Kumbe toba ni nini? Toba inaambatana na kitu kinaitwa ondoleo la. So toba ni badiliko la fikra. Unabadilika, yani unabadilisha namna unavyofikiri. Alafu maana Wana wa Israeli walikuwa wanafikiria namna ya kujiokoa, namna ya kutafuta wokovu katika juhudi zao. Waisraeli walitafuta wokovu wao kwa kuchinja, kwa kutoa mafahali, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ili damu yao, nini dhambi yao ifunikwe, isitiriwe. Maanake sasa hii damu nini, Yesu alipokuja anaondoa katika jina lake, katika damu yake. Haleluya. Soma vizuri.
Anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba
Mataifa yote ya habari ya toba na ondoleo la dhambi
na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
kuanzia Yerusalemu. Amesema watu wanahubiriwa nini? Habari ya toba kwa ajili ya watu wanahubiriwa habari ya kwa ajili ya, umeambiwa uende kuambia kwamba msipotubu mnaenda jehanamu. Wewe umesikia kwa akisema kwamba uende uambie waache uasherati. Watu wanahubiriwa toba. So tafuta maana ya neno toba. Si tulifundisha hilo hapa. Maana ya kuna watu maswali mengine watu wanatuuliza, unamwambia wewe tafuta kwa mtandao utayapata huko. Maana ukipatapata vitu vingine kwa mtandao huko itakusaidia kujua zaidi. Kama hiyo ya mambo ya toba ni nini tumefundisha tayari. Maana yake ni nini na nini na nini, tukakuja kupata kwamba ni patiliko. Haleluya. La fikra ya mtu. So umeambiwa uende uambie kwamba msipotubu mtaenda jehanamu. Wewe uende uambie kwamba badilisheni namna mnavyofikiri. Yesu ndio huyu kabisa na ameondoa dhambi. Haleluya. Ukimwamini hauna dhambi, usipomwamini unaishi dhambini, unaishi mautini. Haleluya. Usipoamini umehukumiwa tayari. So kuna swala la kuja kuambia oh, utahukumiwa kama hautatubu sijui nini. Hilo si swala la hilo. Ni swala kwamba asiyeamini amehukumiwa tayari. Tunaitoa katika Yohana 3 kuanzia 16 mpaka 18 pale. Asiyeamini amehukumiwa tayari. So akiamini anaondolewa hukumuni. Hukumu ambayo asiyeamini ako ndani ni mauti. Haleluya. Sasa akiamini anatolewa mautini, anaingishwa uzimani. Na huo uzima ni wa milele. Unaitwa uzima wa milele kwa sababu hauwezi ukapotea. Kama uzima ni wa milele, manake wokovu ni wa milele, hauwezi ukapotea. Haleluya. Kama uzima si wa milele, basi wokovu unaweza potea. Na kama uzima ni wa milele, basi wokovu unaotokana na huo uzima ni wa milele pia. Haleluya. So muamini hawezi akapoteza wokovu kwa vyovyote vile. Haleluya. Hii najua inachoma sana watu wa Torati. Sasa utasemaje? Yaani mtu akikosea tu, yani wewe wacha na tu makosa kosa. Yaani kama wanaowasa chini wanawasa makosa kosa tu. Lakini wasa kama mtu wa juu. Wakolosai 3 kuanzia 1 inasema kwa sababu tulikufa na nini na nini na nini na Yesu Kristo. Sasa tutafakari yaliyo juu, tutasamia yaliyo juu, tuangalie yaliyo juu, si yaliyo chini. Haleluya. Yaliyo chini kila saa, wewe umekosea. Wewe umekosea, usipotubu jehanamu unaingia. Tuache hayo. Wewe ni mtu wa rohoni, muone mwenzako katika roho, ndani ya nani? Ya Kristo. Amen.
Nilikuwa nasema hivi, nimepata kitu kingine kuhusu damu ya Yesu.
Yeah.
Kwa hivyo damu ya Yesu haikusitiri dhambi na haikufunika dhambi, bali iliondoa.
Haikustiri dhambi, haikufunika dhambi, iliondoka. Yesu ataka nzuri ya makofi Bwana. Damu ya Yesu haikustiri dhambi wala kufunika, ilifanya kuondoa kabisa na ikakutenga mbali kama mashariki na magharibi. Haleluya. Yaani wewe na dhambi mliachana miaka iliyopita. Nesa, hebu nikwambie, hata ukasema hivi, leo nataka kufanya dhambi nitoke ndani ya Yesu. Yaani muamini hawezi akafanya dhambi. Hivyo ndio ulipo. Dhambi, Adamu alitambulisha dhambi ya kwanza ikaingia ulimwenguni kwa kutomwamini, kwa kutomwamini. So Adamu ametambulisha dhambi kwa kutokuamini. Musa alipokuja kwa kupitia Torati akaionyesha dhambi kuwa inakuja kwa hali ya matendo. Haleluya. Lakini maandiko yanasema dhambi ilikuwepo ulimwenguni kabla ya sheria ama kabla ya Torati. Maanake dhambi ni kutokumwamini Kristo. Matunda haya mengine ya matendo mabaya yanatokana na kutokuamini kwako. Haleluya.
So usipomwamini Kristo maanake hauna uzima ndani yako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa iko hivi. Niangalie vizuri. Kwa nini nasema muamini hawezi tenda dhambi? Maandiko inasema utu wako wa kale ni ule wa Adamu. Yaani ule umerithi kutoka kwa Adamu. Huo ni utu wa dhambi. Sasa iko hivi, wakati ulikufa tu, yaani ulimwamini Yesu manake huo utu kakufa. Wakati ulikufa ukabaki kaburini. Kilichochomoka humo ndani ni utu mpya wa roho. Haleluya. Sasa vile mwanadamu anasaliwa mara moja katika mwili huu na hawezi akarudi ndani tena, hawezi, hakuna kia ya reverse. Hivyo hivyo aliyesaliwa kwa roho, alivyosaliwa kwa roho, hakuna kia ya reverse kwamba kuna namna naweza fanya nikarejea tena, nikarejea huo mwili. Yaani huo mwili ni kitu ambacho kilipotea na kimeisha hivyo. Hata ukautafuta utu wako wa kale hautaupata. So hata ukisema leo nataka ni sitaki kumwamini Yesu, yaani ile siku uliamini, hiyo ndio mliunganishwa, kilichounganishwa na roho, yaani kilichosaliwa na roho ni roho moja naye. Maanake wewe ni roho, hakuna namna unaweza ukarudi tena nyuma ukawa mwili wa dhambi. Umeshafanywa roho. Ni kama kuingia, ni kama tuseme hivi, ukichukua majani na maziwa na maji na sukari ukoroke pamoja, alafu upike isiive kabisa, alafu mtu akwambie umemaliza yeye, aya, nirudishie maziwa yangu, rudishie majani yangu hapa, rudishie maji, yani useparate hizo vitu. Inawezekana. Yaani hata ukaimba, hata ukafanya sarakasi zote, hata ukaomba leo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, maziwa kama umesha mix na maji na majani na sukari vimeshikana milele. Haleluya.
Amina.
Yaani wewe vile mlishikana na Kristo, mumeshikana milele, mumeunganishwa milele, hakuna divorce. Ndio sababu anasema kile Mungu ameunganisha mwanadamu asikitenganishe. Haleluya. Hakuwa anazungumzia ndoa za mwili, alikuwa anazungumzia kitu cha rohoni, ya kwamba aliyeunganishwa na roho wanakuwa roho moja naye, kilichosaliwa na roho ni kinaitwa roho
Haikui mwili mbili inakuwa mwili moja.
moja. Haleluya. Yaani mmeshikana pap. Yaani nakwambia hata ukajaribu ya kwamba Bwana, huyu Yesu simtaki Bwana, nitafanyaje Bwana? Yaani nataka niende nisini kabisa ndio aniwache. Yeye haangalii dhambi zako, kila anaangalia ni imani. Ulipomwamini mkashikana, wewe ni roho moja na yeye. Haleluya. Hakuna pia reverse. Uta tu vitendo vitendo, acha nisini sana ndiye anikasirikie. Yaani anaitwa Mungu wa upendo. Haleluya. Upendo wake hauhesabu dhambi, upendo wake unavumilia yote, ya kwamba hata ukakosea. Hebu sikia, alikupenda kama bado ungali mwenye dhambi. Maanake hakuna leo kitu unaweza fanya akafika mahali leo nimekukataa. Angekukataa wakati ambapo ulikuwa bado mwenye dhambi, lakini alikupenda ukiwa hivyo hivyo, akakufanya jinsi alivyokufanya. Haleluya. So wewe ni mke wa Kristo milele. Haleluya. Sema mimi ni mke wa Kristo
Mimi ni mke wa Kristo milele.
milele. Haleluya.
Amina.
Sasa mtu akija na torati yake anakuambia Bwana, wacheni matendo mabaya mabaya hii, wacheni matendo, mumwambie matendo mema ni asili yangu, matendo mema ni haki yangu, si lazima unielezee. Wewe nikikaa ndani ya Yesu, haya matendo yameumbwa tayari. Nikishakaa ndani ya Yesu na unifundishe Yesu na unifundishe namna ama jinsi nilivyo ndani ya Yesu, yani matendo yanakaa sawa. Haleluya. Kwa sababu siyatafuti matendo mema, matendo mema yameumbwa yanakaa ndani ya roho yangu. Ninatenda kwa sababu ni asili, ninatenda kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu. Haleluya. So si swala kwenda kutafuta Bwana, tafuta, tafuta, kaa sawa, kaa sawa sawa, linda wokovu, sijui nini, tafuta utakatifu. Hatutafuti utakatifu, tumefanywa watakatifu na Kristo. Haleluya.
Amina.
Tumefanywa watakatifu na Kristo. Na huo utakatifu ni wa milele. Haleluya.
Amina.
Huu ni wa milele kabisa, wa milele kabisa. So tunapata kitu hapa hivi. Msingi wa msamaha ni nini? Msingi wa msamaha ni katika sadaka ama dhabihu. Msingi wa msamaha ni nini? Msingi wa msamaha Msingi wa msamaha ni nini? Hilo ni kama swali, unaweza andika tu, itakusaidia kufundisha mwingine. Msingi, yani je, msingi wa msamaha ni nini? Alafu unajibu, msingi wa msamaha ni katika sadaka ama dhabihu. Yaani sadaka ndiyo dhabihu. Sadaka ama dhabihu. Msingi wa msamaha ni sadaka au dhabihu. Yani, andika hapo, yani damu ya Yesu Kristo. Yani damu ya Yesu Kristo. Si kutoa mbuzi. Umebarikiwa ndani ya Yesu. Si kwamba ukitaka kubarikiwa unaenda kutoa, unatoa sijui mbuzi, kuku, mweusi. Wewe umebarikiwa tayari ndani ya Kristo. So msingi wa msamaha ni nini? Msingi wa msamaha ni katika sadaka ama dhabihu, yani damu ya Yesu Kristo. 1 John chapter 2 1 to 2. Andika kwanza ndugu, andika kwanza. Nataka uandike ndio nitakupea nyingine. 1 John chapter 2 1 verse 2. Yaani 1 mpaka 2. 1 John chapter 2 1 mpaka 2. Alafu andika Hebrews. Hebrews chapter 8 10 to 12. Alafu andika Jeremiah 31 33 to 36. Hebrews chapter 8 10 to 12, Jeremiah 31 33 to 30, to 34, sorry. Jeremiah 31 33 to 34. Tuanze moja kwa moja. 1 John chapter 2 1 mpaka 2.
Nasema watoto wangu wadogo
Huyu mtumishi alikuwa mzuri sana. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
ili kwamba msitende, ili kwamba msitende.
Dhambi. Dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye muombezi kwa Baba.
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu.
Umesikia akiambia waamini kwamba na kama mtu akitenda dhambi anaenda jehanamu. Amesema hivyo? Amesema hivyo?
Hapana.
Hebu rudia vizuri bwana. Nataka tuconcentrate hapa. Yule anaenda tu nje, si anaenda anarudi jameni, tuangalie hapa. Haleluya. Na sasa mtu akisimama hivi tunamwangalia vile anakuja, vile anatembea, yani sasa atakuwa concentrate. Yaani unaangalia vile anakuja, anatembea, si ni dada anakaa hapa tunamjua. Kwa nini tunakuwa hivyo jameni? Sikiza kile kinasomwa hapa bana. Soma vizuri.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Yeah.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Yeah. Umesikia kwa kiambia hii barua anaandikia watu ambao ni waamini. Haleluya. Amewaambia kwamba na mtu akitenda dhambi jehanamu imemngojea. Amesema na mtu akitenda tunaye muombezi kwa Baba.
Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Yesu Kristo mwenye haki. Yeah. Huyo ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Yeah. Mpaka ulimwengu wote. Haleluya.
Amina.
Anaposema Yesu ni mwombezi, si kwamba Yesu anasema msaidie dada Rose asitende dhambi na ametenda, amekosea Yesu, amekosea Baba, msamee, msamee. Anamaanisha hivi, tutapata huku mbele. Damu yake ilitolewa mara kuwakamilisha watakatifu, yaani kuwakamilisha waikaribiayo. Ilitolewa tu at once. Sadaka hiyo ilikuwa ni at once. So hiyo sadaka ya Yesu bado inanena mema. Haleluya. Hiyo sadaka iko inanena mema kwa yeyote. Sasa ukiwa ndani yake, hiyo sadaka imekufunika. Hiyo sadaka imekulinda. Hiyo sadaka inakuosha 24/7. Inakutakasa 24/7. Ni kama zingine saleta aje. Hebu tuseme hivi, hebu simama kidogo. Tuchukue hapa, tunataka tuchukue maji maji ya kama hii ya shower ya kwa bafu hii, ama hii, yaani tuanze tumwake hapa nyingi. Psh, psh, inafanya psh. Sasa inakuja na force na hii ndani ya hiyo maji na sabuni sabuni hivi. Sasa huyu ndugu tuseme ni mtoto. Sasa yaani wakati anachukua kama tope hivi. Yaani maji iko full time. Haleluya. Akichukua kama tope, akijipaka hivi, psh, inashatoka. Yaani hata anajipaka madogo, ameng'ara. Akijaribu kuchea, yani 24/7. Haleluya. Yaani ukija huwezi jua amejipaka matope.
Yaani kwa sababu tayari anaoshwa. Anaoshwa kila wakati. Haleluya. Yaani hiyo sadaka iko tu hapo. Kile wewe unahitaji kufanya ni kutia imani katika hiyo sadaka. Haleluya.
Amina.
Si kuna sadaka nyingine inakuja. Unaiamini sadaka iliyotolewa mara moja. Amen. Haleluya. Mko umemaliza? Ehe.
Waibrania 8
Waibrania 8:10 hadi 12.
nasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao.
Yeah. Yeah. Anaposema nitawapa sheria zangu katika mioyo yao, hakuwa anamaanisha torati. Ati sasa torati itaandikwa ndani ya mioyo. Haleluya. Sheria za Kristo tunazijua. Kuliamini jina na kupendana nyinyi kwa nyinyi kama anavyo.
Laki tupenda
Hiyo ndio sheria anasema atasiandika katika mioyo yao, waachane na torati. Siku zinakuja hamtaitegemea torati tena, nitaandika mwenyewe ndani ya mioyo yenu sheria zangu.
Sasa nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao,
Ya. Nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu kwao.
nao watakuwa watu wangu.
Nao watakuwa. Akisema elewa hii topic, amesema tu vizuri Waisraeli. Maana yake anazungumzia Waisraeli. Ehe.
Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua.
Yeah. Yeah. Kumbe lengo la Mungu ni wote. Lengo la Mungu ni wote wafanyeje? Alafu wewe unasheria siku za mwisho zimefika. Siku za mwisho tubuni haraka, siku za mwisho zinafika. Wewe kama unataka umechoka na kuishi duniani ondoka.
Tena siku zimeisha kwako.
Siku kama zimeisha kwako na umechoka kuishi duniani, pack your thing and go.
and go.
Sisemi utoke hapa, utoke duniani. Haleluya. Maana badala kuhubiri injili unashindia, Yesu ni siku za mwisho. Yesu ni siku za mwisho. Wewe unajua siku za mwisho wewe? Kwani sinaanza wewe umeamka leo unaona sinaanza leo? Unajua dunia inaisha. Unajua dunia inaisha. My friend, kama zimeisha kwako my friend, wewe kusanya vya kwako tuondoke, wacha tuhubiri injili ya milele. Na wachoma mioyo. Haleluya.
Amina.
Maana watu dunia inaisha, dunia inaisha, sijui nini, ndio sababu wengine wameenda kujificha jangwani.
Kama siku zimeisha, wanaenda kufanya jangwani. Jangwani si duniani.
Duniani humo.
Si wangekuwa wameenda kama siku zimeisha, hakuna haja kukaa jangwani, maana bado ni dunia.
Ni dunia ile ile. Mimi nina habari njema kwamba Yesu yuko duniani. Haleluya.
Amina.
Na anakaa nchi gani? Nani anaweza jaribu? Yesu yuko duniani, anakaa nchi gani? Inua mkono wako juu Bwana. Situmia, sema Bwana.
Ndani yetu.
Umenye.
Nchi ya Bwana, nchi ya moyo wa muamini.
Mtu amesema hapo nje. Ndani ya moyo ama ndani ya roho ya mwamini. Haleluya.
Amina.
Yesu yuko duniani, nchi gani? Ndani ya anayemwamini nani? Kristo. Maana mwingine atakuuliza, ukisema Yesu yuko duniani, yuko nchi gani? Nimempepa. Haleluya.
Amina.
Nimempepa milele. Haleluya. So maanake Kenya yuko Yesu, Tanzania yuko, mataifa mengine Yesu yuko pia, kwa sababu si waamini wako. Yeah. Sasa kuna mahali Yesu anakosa. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Nasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao.
Kwa sababu nitawasamehe. Tumesema maana ya kusamehe ni kufanya nini? Kuondoa. Ehe.
Niulize swali.
Ehe.
Umesema mwenye ameamini ndiye amebeba Kristo.
Ya.
Na mwenye hajaamini amebeba nini?
Mauti.
Mauti. Ya amepepa mauti.
Simple. Yes.
Maandiko iko tu wazi, nasema hata tulisomewa asubuhi, kuna mahali tulisomewa asubuhi kwamba wala hawaamini wameshahukumiwa na yule anayeamini ametolewa mautini. Maana kama uamini wewe tayari umefanya nini? Umekaliwa na mauti. Sasa wewe umepepa Yesu kwa chinzikani. Muamini amepepa uzima. Huo uzima ndiye Kristo. Haleluya.
Amen.
Yaani muamini amepepa neno. Haleluya. Una neno ndani yako na umesaliwa kwa hilo neno. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anasema tumesaliwa kwa mbegu isiyoharibika kwa neno la Mungu. Amen. Endelea.
So anaposema nitawasamehe dhambi zao, maanake nitaondoa dhambi zao.
Na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Anasema hebu nisaidieni kusikiliza. Amesema na dhambi zao.
Sitazikumbuka tena.
Simunisaidie kusikiliza, mimi kama sikisikii vizuri. Kuna soma mwingine asikie mbali. Benye yuko kuna mtu anatusikia mahali.
Anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao
Ai. So kusamehe ni kwa maana nitaondoa maovu yao.
na dhambi zao sitakumbuka tena.
Alafu kwa nini wewe huo unakumbuka? Yaani hebu sikia, mwenyewe anasema sitakumbuka tena. Alafu nao kila wakati, baba leo nimekosea, baba leo kwanza nimesengenya sana. Unakumbuka kama nani? Unayemwambia yeye mwenyewe akumbuki. Kwa nini unakumbuka? Soma.
Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu,
Agano la kwanza, lile la agano la kale lile.
lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Umemaliza mpaka? Mpaka? 13. Ya, iko sawa. Amen. Kitu kinapoanza kuwa kikuukuu kinakuwa kinataka kutoweka na sheria ilitoweka, si ni kweli? Ilimaliza kazi yake, imeondoka. Sasa kuna agano limesimama, agano jipya ambayo ni damu ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu inanena mema. Anasema dhambi zao sitasikumbuka tena. Mwandishi alinukuu, mwandishi huyo ambaye ameandika Waibrania alinukuu, hakutoa kwa akili, hakutoa kwenye ndoto wala maono, alinukuu kutoka Jeremiah 31:33 to 34. Hiyo wasome ama utajisomea? Soma tu kwa ajili ya faida ya wale hawana Biblia. Yaani mwandishi alitoa hapa. Hakukaa chini akaota ndoto. Alitoa hapa.
Anasema hivi, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Yeah.
Nitatia sheria yangu ndani yao
So naona kwanza imetumia vizuri sheria yangu ndani yao.
na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Yeah. Yeah.
Sema wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
So mwandishi alitoa pale. So hii ni tofauti na dhabihu kipindi cha Torati. Agano la Kale ambapo kulikuwa na kumbukumbu. Kulikuwa na kumbukumbu la dhambi zao kila mwaka kwa damu ya wanyama waliokuwa wanatoa. Nasema hivi, kipindi cha Agano la Kale kulikuwa na kitu kinaitwa kumbukumbu la dhambi. Mnakumbuka dhambi kila mwaka. Haleluya. Soma Hebrews chapter 10 4. Anza hapo namba 4. Kwa faida ya mwingine unaweza andika from verse 1, lakini kwa sababu mimi nataka nianze na 4, wewe andika from verse 1 itakusaidia. Namba 4 inasemaje?
Nasema maana haiwezekani damu ya mafahali
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa Si ndugu Joshua alikuwa amesema, yaani ya Yesu ifuniki wala kustiri, inaondoa.
na mbuzi kuondoa dhambi.
Sasa anasema damu ya mafahali ya mbuzi na haiwezi ondoa. Hiyo ilikuwa inafunika tu. So kitu chenye kimefunikwa kiko bado, so kitaonekana. So kilikuwa kinafunikwa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Endelea. Yeah.
Mstari wa 5 anasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema,
Ama wacha tuendelee, tutasikujia baadaye. So amesema kwamba haiwezekani damu ya hebu soma haiwezekani nini?
maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Ya na mbuzi kuondoa dhambi. Sasa kama unatafuta wokovu, mhubiri amekwambia dhambi zako ni nyingi sana, unamwambia niliafya mimba, anakwambia hii huwezi sameheka bwana. Hii mpaka ulete hapa mbuzi. Hii uliua bwana. Ulete sadaka nono. Leta mbuzi mbuzi mweupe. Ama mweusi.
Mwambie ndugu, turudi kwa maandiko. Haiwezekani damu ya mafahali na mambuzi kufanya nini? Kuondoa dhambi. So mimi niko katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Dhabihu kwa ajili ya dhambi katika Agano Jipya ni kamilifu. Haleluya. Dhabihu kwa ajili ya dhambi katika Agano Jipya ni kamilifu. Limefanyika mara moja na kwa milele. Haleluya. Limefanyika mara moja na kwa milele. Kwa maana nyingine, unapokuwa unaendelea kujiona mwenye dhambi, narudia. Kwa maana nyingine, unapokuwa unaendelea kujiona mwenye dhambi, unakuwa kama umetakaswa na dhabihu za Agano la Kale ambazo hasikuwa zinaweza kuondoa dhambi wala kumbukumbu la dhambi. So wewe ukijiona mara yote kwamba una kumbukumbu, ngoja nirudie kwa wale wanaandika, nasema hivi: dhabihu kwa ajili ya dhambi katika Agano Jipya ni kamilifu. Dhabihu kwa ajili ya dhambi katika Agano Jipya ni kamilifu, limefanyika mara moja na kwa milele. Limefanyika mara moja na kwa milele. Dhabihu kwa ajili ya dhambi katika Agano Jipya ni kamilifu, limefanyika mara moja na kwa milele. Dhabihu kwa ajili ya dhambi katika Agano Jipya ni kamilifu na limefanyika mara moja na kwa milele. Namba 2. Kwa maana nyingine, unapokuwa unaendelea kujiona mwenye dhambi, kwa maana nyingine, unapokuwa unaendelea kujiona mwenye dhambi, unakuwa kama umetakaswa na dhabihu. Unakuwa, yani, kwa maana nyingine, unapokuwa unaendelea kujiona mwenye dhambi, unakuwa kama umetakaswa. Unakuwa kama umetakaswa na dhabihu za Agano la Kale. Unakuwa kama umetakaswa na dhabihu za Agano la Kale ambazo hasikuwa zinaweza kuondoa dhambi. Unakuwa kama umetakaswa na dhabihu za Agano la Kale ambazo hasikuwa zinaweza kuondoa dhambi wala kumbukumbu la dhambi. Kwa maana nyingine, unapokuwa unaendelea kujiona mwenye dhambi, unakuwa kama umetakaswa na dhabihu za Agano la Kale ambazo hasikuwa zinaweza kuondoa dhambi wala kumbukumbu la dhambi. Kuna vitu nimeacha. Kwa maana nyingine, unapokuwa unaendelea kujiona mwenye dhambi, unakuwa kama umetakaswa na dhabihu za Agano la Kale ambazo hasikuwa zinaweza kuondoa dhambi wala kumbukumbu la dhambi. So unafaa ukijiona kwamba unajiona mwenye dhambi kila saa, jua kwamba unafikiri vibaya, kuna shida katika nia. So unahitaji kusafishwa humo ndani na neno la Mungu, ndio urudi kwenye dhabihu ya Agano la Kale ambaye ndiyo damu ya Yesu. So leo dhabihu ya Kristu ya mara moja tu inawakamilisha hata milele hao waaminio. Dhabihu ya Kristu ya mara moja tu inawakamilisha hata milele hao waaminio. Dhabihu ya Kristu ya mara moja inawakamilisha hata milele hao waaminio. Dhabihu ya Kristu ya mara moja tu inawakamilisha hata milele hao waaminio. Inawakamilisha mara moja, inawakamilisha hata milele hao waaminio. Dhabihu ya Kristu ya mara moja inawakamilisha hata milele hao waaminio. Inawakamilisha milele hao waaminio Bwana. Hey. Hebrews chapter 10:14. Dhabihu ya Kristo ya mara moja inawakamilisha hata milele hao waaminio. Hebrews chapter 10:14.
Maana kwa toleo moja
Maana kwa kuna mtu bado anaandika, sitaki, maana tuko tunafundishana, si vizuri nikuache alafu uache kuandika kwa sababu nimekuacha, si vizuri. Inasema dhabihu ya Kristo ya mara moja tu inawakamilisha hata milele hao waaminio. Alafu tunaenda Waibrania 10:14.
Maana kwa toleo moja
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele.
amewakamilisha hata milele.
Sema kwa toleo moja ametukamilisha hata milele. Yaani wewe umekamilishwa milele.